Imenikuta wakati hapa hapa niko nyumbani hiyo taarifa, na kitu ambacho kimenishangaza zaidi, yani nimemkumbuka tu mzee, yani unajua kwa siku, yani since nimeona nimesikia tu hizi tetesi anaumwa na nini, nimepiga sana simu yake haipatikani, maana kwa sababu huwa tunawasiliana mara kwa mara. Nimekuta yani wakati namposti watu wakaanza kuongea vitu, yani uzuri ni kwamba walikuwa wengi wao wanamtakia kheri ya afya njema, wakawa wanaitikia amina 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 amina. Lakini sasa in 10 minutes after nilikuwa nimeshuka chini, so kupanda juu napishana mdogo wangu kwenye ngazi, ananiambia mzee amefariki, Mama Samia ametangaza sasa hivi. Nikamwambia no, haiwezekani. But nikaja kuona video, ni kweli hapo mama sasa, mama na ndugu zangu pale nyumbani wakaanza kulia. Mama ndo alikuwa na pressure zaidi, kwa sababu mamangu anasema yani kilio chake ni kwamba yeye ndo alimchagua Magufuli toka mwaka 95, na nilimwambia hata mzee kwamba mamangu alikutabiria toka mwaka 95 wakati yeye yuko katika mambo ya waziri na nini, yeah, kama sio 95 2005 nakumbuka kipindi hicho, yes, 2005, yes. Kwa hivyo nimeguswa sana kwa kweli kama Watanzania wengine. Imenikuta wakati hapa hapa niko nyumbani hiyo taarifa, na kitu ambacho kimenishangaza zaidi, yani nimemkumbuka tu mzee, yani unajua kwa siku, yani since nimeona nimesikia tu hizi tetesi anaumwa na nini, nimepiga sana simu yake haipatikani, maana kwa sababu huwa tunawasiliana mara kwa mara. Nimekuta yani wakati namposti watu wakaanza kuongea vitu, yani uzuri ni kwamba walikuwa wengi wao wanamtakia kheri ya afya njema, wakawa wanaitikia amina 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 amina. Lakini sasa in 10 minutes after nilikuwa nimeshuka chini, so kupanda juu napishana mdogo wangu kwenye ngazi, ananiambia mzee amefariki, Mama Samia ametangaza sasa hivi. Nikamwambia no, haiwezekani. But nikaja kuona video, ni kweli hapo mama sasa, mama na ndugu zangu pale nyumbani wakaanza kulia. Mama ndo alikuwa na pressure zaidi, kwa sababu mamangu anasema yani kilio chake ni kwamba yeye ndo alimchagua Magufuli toka mwaka 95, na nilimwambia hata mzee kwamba mamangu alikutabiria toka mwaka 95 wakati yeye yuko katika mambo ya waziri na nini, yeah, kama sio 95 2005 nakumbuka kipindi hicho, yes, 2005, yes. Kwa hivyo nimeguswa sana kwa kweli kama Watanzania wengine.